Halo, habari, karibu ni kuonyesha namna ambavyo unaweza kupona tezi dume. Kwa majina naitwa John Charles, mtaalamu wa afya kutoka kampuni ya Bright Future. Tezi dume ni nini? Tezi dume ni tezi ambalo lipo katika karibu na kibofu cha mkojo, yani tezi kibofu kipo kwa juu, tezi lipo kwa chini, ambayo pia inakuwa inafanya kazi ya kuzuia mkojo usiweze kutoka bila ruksa. Lakini pia tezi kazi yake pia ni kuzalisha majimaji ambayo inaitwa semen, ambayo inakuwa inazilinda mbegu za kiume ili siweze kuuawa na asidi ambayo iliyoko katika sehemu za siri za mwanamke. Kwa hiyo tezi dume, watu wengi wamekuwa kidhani kwamba labda pengine tezi dume ni busha au tezi dume ni mshipa. Hapana. Hii ni tezi ambalo linafanya kazi kama ambazo nimeweza kukuambia, na ni tezi ambalo kila mwanadamu au kila mwanaume anazaliwa nalo. Hiyo ipo, lakini pale ambapo inakuja kuwa ni uleta uvimbe, basi pale ambapo tunakuja kusema sasa tezi dume ni ugonjwa. Kwa hiyo watu wengi sana huwa wanakaa na tezi dume kwa muda mrefu, mwisho wa siku wanafanyiwa upasuaji, na akifanyiwa upasuaji anaweza kaa ndani katoka akakojoa damu ndani ya miezi 6 mpaka mwaka mzima, kama tunaweza kuona hapo. Lakini wanaweza kawekewa mrija kwa ajili ya kuweza kujisaidia, maana kujisaidia kawaida inakuwa haiwezekani, unakuwa unakojoa damu ndani ya mwaka mzima au miezi 6. Kwa hiyo kidogo imekuwa ni shida kubwa sana. Na vile vile pia unapozungumzia tezi dume, pale ambapo mtu anakuwa hajafahamu dalili zake. Kuna dalili nyingi sana ambazo zinamfanya mtu atambue au ujitambue au ujue kabisa kwamba una shida ya tezi dume. Na watu wengi sana wamekuwa wakihangaika wakipata shida namna ambavyo wanaweza kupona tezi dume. Sasa nataka nikwambie liko suluhisho la wewe kuweza kupona tezi dume bila upasuaji, na vile vile pia unaweza kupona tezi dume bila shida aina yoyote. Sasa pale ambapo mtu unaacha tezi dume inafika stage ya kansa kama hivi unavyoweza kuona hapo, ni shida kubwa sana na itakuletea athari kubwa, na mwisho siku mtu anakuwa anafanyiwa upasuaji, na ukiangalia pale upasuaji kidogo inakuwa ni shida, na watu wazima kufanyiwa upasuaji inakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu kinga zao za mwili zinakuwa zimeshuka na umri wao unakuwa umekwenda. Hiyo inakuwa ni shida kubwa, kwa ni changamoto sana, kwa kurecover inakuwa ni ngumu. Lakini pia ukiangalia hapo dalili ya kwanza ni kwenda haja ndogo mara nyingi usiku, lakini pia kasi ya mkojo kupungua, lakini vile vile pia kushindwa kuzuia mkojo. Naomba nikwambie John Charles nipo kwa ajili ya kuweza kukusaidia na nitakusaidia. Naomba nipigie namba 0743060711.